Timu yangu ya wiki kulingana na performance zao, formation yangu ni 4-3-3. Keeper nimemselect Mendy. The fact that kwamba Chelsea ndio walidominate lakini hawakucheza impressive football, lakini alikuwa alert na akamake three crucial saves ambazo nadhani zilimkeep kwa game. Sababu ni kwamba wameshinda only by marginal goal moja tu, 1-0. Kwa hivyo ina maana wange concede Chelsea wasingeweza kuwin ile game, unaona. Kwa hivyo nimemchagua Mendy. Fullback zangu, fullback ya kulia nimemweka Cancelo, ingawa alicheza kushoto, lakini nimeenda na performance yake ni kwamba ni mchezaji ambao percentage yake ya accuracy when it comes to passing ilikuwa nearly 94%. Upande wa kushoto nikamweka Zinchenko, nadhani kila mmoja ameweza kumwona for the yani new left back wa Arsenal, vile alivyocheza alikuwa so impressive na yeye ndo ameassist bao ya kwanza ya Martinelli. Katikati Saliba, no question about his performance, man of the match. Partnership yake nimemchoose Koulibaly, ingawa alitoka kwenye kipindi cha pili mnamo dakika 70 na kitu, lakini ameweza kuonyesha kwamba quality yake ameweza kuzuia attacking kadhaa za Everton. Kwa hivyo Koulibaly anakuwa kwenye defense alongside Saliba center back. Katikati watatu Rodri, holding performance yake ilikuwa on point, kwamba yeye ndo ameanza ku most of the plays ku push forward ilikuwa sana inatokezea kwake. Upande wa kulia nimemweka Gross, right midfield, ingawa alicheza kama attacking three ya upande wa right. On the left nimemweka Tielemans. Kuiangalia Leicester, ingawa hawakushinda hii game, lakini yeye ndo mchezaji peke yake ambaye alionyesha quality na hunger ya kutaka kushinda ile game. Kwa hivyo yeye alikuwa kwenye build up most of the attacks ya Leicester. Ukienda front three ambayo on the right nimeweka Kulusevski, bao moja, assist moja. Nadhani performance yake ilionekana na kila mmoja na most of the yani fans ambao wameweza kumselect kwenye team of the week. Katikati nimemweka Mitrovic, bao mbili kama alivyosema Mani, kwa mara ya kwanza labda muda mrefu kumwona Van Dijk kutoka na lowest point kwenye game, ameweza kumsumbua yani throughout the entire game. Matip na what do you call it, Van Dijk as well as nani Alexandra kwa bao ya kwanza, he needed to be so aggressive, yani strong enough kuzuia cross kama ile, lakini inaonyesha pia mchezaji kama Mitrovic, that's how a striker should be, always go for the ball to score.
Bowling and defenders.
That's it. Na mchezaji wangu wa mwisho hapo mbele Haaland, bao mbili za game week, kwa hivyo inaniwekea mimi kumchagua yeye kama the third striker. Kwa hivyo hiyo ndio timu yangu of the week. Manager wangu Antonio Conte, the maestro.